Muuzaji mtaani wa Nairobi aliyepigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya hivi karibuni amefariki dunia kutokana na majeraha aliyepata. Boniface Kariuki, muuzaji wa barakoa mwenye umri wa miaka 22, alipigwa risasi kichwani na afisa wa polisi.
Alikuwa ameenda kutafuta riziki, alikuwa ameenda kutafuta unga, akapigwa risasi na polisi. Hakuwa na silaha, hakuwa na shida na mtu yeyote, na Boniface hakufa. Boniface aliwawa, na aliwawa na polisi wa Kenya.
Lakini yule alitenda hiyo mambo ajue ako na watoto na ako na familia yao. Vile vile tu sisi tutasema tumemwachia Mungu tu. Hii machozi.
Tukio hilo limezua hasira kubwa kote nchini, huku wengi wakipinga matumizi ya nguvu kupita kiasi na polisi wakati wa maandamano. Familia ya Kariuki inasema alikuwa hana silaha na hakutishia usalama wa maafisa.
Naumia roho sana juu ya kijana yetu, mtoto wangu kuenda, na si kazi alikuwa anafanya na hakuwa na makosa yoyote.
Kariuki alikuwa mmoja wetu na hakuna kitu amefanya, wache kutuua bure. Hivyo ndo tunasema Kariuki waliua Kariuki, lakini spirit ya Gen Z iko.
Hawakufanya poa kwa sababu it was just hustling, so yani alikuwa anafanya kazi, so hakuwa supposed kushutiwa.
Ni mwanamke mtetezi wa haki za kibinadamu, na ninasema kwamba uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Tuko hapa kuadhimisha maandamano ya amani kwa sababu ya wale waliokufa.
We want all the Gen Zs that were killed in the last protest to be compensated. Each and every parent who lost a parent, who lost a student or a child must be compensated.
Familia sasa inakubaliwa na mzigo mkubwa wa gharama za hospitali zilizofika shilingi milioni 3.6. Wamekuwa wakitafuta msaada kutoka kwa watu wenye moyo wa kusaidia.
Tumepigiwa simu tukaambiwa Boniface amepumzika. Kwa hivyo tuko hapa kama familia tukiwaambia Wakenya Boniface ameaga dunia. Ameaga dunia saa 9 na dakika 15. Na Boniface ako na bilu kubwa. Boniface ako na bilu kubwa. Kwa hivyo tunaomba Wakenya wasaidie baba yake Mr. Kariuki ili tuweze kumtoa hapa ili akapumzike.
Kisa cha kusikitisha cha Boniface Kariuki ni ukumbusho mkali na umuhimu wa uwajibikaji wa polisi na mageuzi, huku wananchi wakisisitiza kutekelezwa kwa haki ya mauaji hayo. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka Thika, langu jina Akoth Masi.